Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe.
May the name of our Lord Jesus Christ be praised.
Siku hii ya nne ya juma
This fourth day of the week
inaanza na kile ambacho tunahitaji kutenda.
begins with that which we are supposed to do.
Kile tulichoanza nacho
What we started with
ilikuwa ni Mungu akitueleza maana ya nitakwenda.
was God telling us the meaning of the phrase, I will go.
Ni maamuzi makubwa
It is the turning point
kwa sababu yanahusu kwenda kwa Mungu.
because it has to do with going to God.
Nikawatwaa kwa mbawa za tai,
I carried you by the wings of an eagle.
nikawaleta kwangu mimi.
I brought you to me.
Akatueleza tena siku ya jana,
Yesterday, he again told us.
ametuita tuwe ukuhani wa kifalme,
He called us to be a royal priesthood,
tuwe wapatanishi.
to be mediators,
Hili kupitia kuishi kwetu katika dunia,
so that through our existence in the world,
watu wapatanishwe na Mungu.
people may be reconciled with their God.
Jana jioni
Last night,
ametuita tuwe watakatifu
he called us to be holy
kwa sababu anakuja kuwachukua watakatifu.
because he is coming to take holy people.
Hapo ndipo mwisho wa safari yetu.
And that will be the end of our journey.
Na kwa sababu haji kutufanya kuwa watakatifu,
And because he doesn't come to make us holy,
anakuja kuwachukua aliokwisha wafanya kuwa watakatifu.
he is coming to take home those whom he already made holy.
Kwa hiyo Kalvari inatutakasa.
Therefore, Calvary sanctifies us.
Neno lake linatutakasa.
His word sanctifies us.
Na anatumia dhiki kututakasa.
And he employs tribulation to cleanse us.
Kwa nikisema naamini Yesu ameniokoa,
Therefore, when I declare that Jesus has saved me,
amenitoa katika kudharau, amenitoa nisiendelee kudharau neno,
he has taken me from the point of taking the word for granted or looking down at the word,
kwamba Mungu ni kweli.
that God is the truth.
Sina mashaka na neno lake,
I have no doubt with his word,
maana dhambi ilipitia kuanzia hapo.
because that was the channel that sin went through.
Hamtakufa hakika.
You will surely not die.
Hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Is this what God said?
neno lililotoka katika pumzi ya kinywa chake.
The word that came from the breath of his lips.
Neno.
The word.
Nikisema naamini damu imenitakasa,
If I say I believe that the blood has cleansed me,
ni kwamba Mungu ni mwema,
that is to say God is good,
maana alimchafua Mungu kwa akili ya mwanadamu.
because he profaned God through the human mind.
Amewazuia kula tunda
He forbade them from eating the fruit
kwa sababu Mungu wenu sio mwema.
because your God is not good.
Tunda linawafanya mfanane na yeye.
The fruit makes you resemble him.
Kwa hiyo Mungu ni mwovu.
Therefore, God is evil.
Amewazuia kwa sababu ni mwovu.
He forbid you because he is evil.
Kwa hiyo nikisema damu ya Yesu imenitakasa,
Therefore, when I declare that the blood of Jesus has cleansed me,
maana yake nimetambua Mungu ni mwema.
the meaning is that I have acknowledged that God is good.
Kila alichonikataza nisifanye
Everything that he has forbidden me to do
ni kwa sababu ya wema wake.
is all because of his goodness.
Alikuwa anatueleza hayo.
He was telling us these
Kuanzia leo
from today.
anatungojea tuchukue hatua.
He is waiting for us to take a step forward.
Kuanzia leo mpaka siku ya Sabato,
From today till the Sabbath day,
Mungu wetu anakuja karibu sana,
our God is coming quickly,
na atatujalia ujasiri kuchukua hatua.
and he will give us courage to take a step.
Wageni wetu waliotufikia tunaabudu pamoja nao.
The visitors that came to us that we worship together.
Jioni mkutano utatoa tena zawadi.
In the evening, this congregation will give again a gift.
Somo letu linasema
Our presentation this afternoon says,
wito wa kutengwa,
an appeal to be set apart.
sehemu ya kwanza.
Part 1.
Wito wa kutengwa,
An appeal to be set apart.
sehemu ya kwanza.
Part 1. And that you go.
Uwatoe watu wangu wana wa Israeli.
You take out my people, the Israelites.
Watoe.
You take them out.
Kwa lugha nyingine,
In other words,
watenge.
set them apart.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3.
Exodus chapter 3.
Soma pamoja nami
Read with me.
mstari ule wa 10 hadi 12.
Verse 10 through 12.
Sura ya Kutoka 3,
The book of Exodus chapter 3,
mstari wa 10 hadi 12.
verse 10 through 12.
Kutoka sura ya 3 aya ya 10 mpaka 12. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao
Na kutuma sasa kwa Farao
ili upate kuwatoa watu wangu
uweze kuwatenga watu wangu
hao wana wa Israeli katika Misri.
wana wa Israeli.
Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambiaje?
mimi ni nani hata niende kwa Farao
Ndio, mimi ni nani hata niende kwa Farao
nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
ili wana wa Israeli watoke Misri? Fundi mitambo
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe,
akasema, bila shaka nitakuwa pamoja nawe.
na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii:
Hii ndiyo dalili ya kwamba nimekutuma, ndiyo ishara.
utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri,
Utakapokuwa umekwisha kuwatenga hao watu katika nchi ya Misri,
mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
tukutane hapa Horeb. Hii ndiyo dalili,
This is the sign.
tutakutana hapa Horeb.
We shall meet here at Horeb.
Na watatokaje pale mpaka wafike hapo Horeb?
And how will they move all the way from Egypt to Horeb?
Mstari wa 18 hadi mstari wa 20.
Verse 18 to verse 20.
Mstari wa 18 unasomeka hivi: nao watakusikia sauti yako,
Watakusikia Musa sauti yako.
nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania
Ndio. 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 Nenda umwambie Bwana Mungu wa Waebrania
amekutana nasi.
kakutana na sisi.
Basi sasa twakuomba
Twakuomba Farao,
tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani.
twende mwendo wa siku ngapi?
Tatu.
Siku ngapi?
Tatu.
3 jangwani.
Ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
Komea tu hapo. Mungu alimwambia Musa,
God told Moses,
mtaenda mwendo wa siku 3
you will go the journey of 3 days,
mkamwabudu yeye.
that you go worship him.
Na ile ibada ameisemaje?
And what did he say about that worship?
Mkamtolee dhabihu.
That you give him sacrifices.
Siku 3.
3 solid days.
Musa akaenda kwa Farao
Moses went to Pharaoh
akiwa na kaka yake Haruni.
with his brother Aaron.
Sura ya Kutoka sura ya 5,
Exodus chapter 5.
wakaenda ikulu ya Farao.
They went to the palace of Pharaoh.
Wakasema, Bwana ametutuma,
They said, the Lord has sent us.
tupatie ruhusa tuende.
Give us a permission so that we may go.
Farao akasema,
Pharaoh said,
huyo Mungu ni nani?
who is that God?
Mimi simjui Mungu.
I do not know God.
Musa akasema na Haruni,
Moses and Aaron said,
ametuambia tutaenda mwendo wa siku 3.
he told us that we shall go a journey of 3 days.
Hiyo ni sura ya 5 ya Kutoka,
That is chapter 5 of Exodus, verse 1 through verse 3.
mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kwa hiyo alimwambia, maelezo yalikuwa sawa kabisa.
Therefore he told him, the explanation was very clear that we are going to a journey for a worship, and we shall go for 3 days.
Tunaenda safari kwa ajili ya ibada na tutaenda kwa siku 3. Ndivyo Mungu alivyomwambia Musa.
That's what God told Moses.
Lakini Farao akakanusha, hamjui Mungu.
But Pharaoh rejected that he does not know God.
Kwa sababu hiyo
Because of that,
Mungu alishamwambia Musa
God had already told Moses.
kwenye ile Kutoka sura ya 3, alishamwambia
In Exodus 3, God had already told Moses
kuanzia ule mstari wa 20 kuendelea kwamba Farao hatawapa ruhusa
from verse 20 onwards that Pharaoh will not permit you
mpaka nimchape viboko,
until I whip him, and then he will allow you to go.
alafu atawaruhusu muondoke. Alishamwambia Musa.
He had already told Moses.
Kwa hiyo Farao akakataa.
Therefore, Pharaoh rejected.
Lakini wana wa Israeli
But the Israelites believed.
waliamini. Kutoka sura ya 4 soma mstari wa 30 na 31.
Exodus chapter 4. Read verse 30 and 31.
Hawakutoka nchi ile bila kuamini.
They did not leave the exit without believing.
Hakuna kutoka bila kuamini.
There is no exit without believing.
Kama hakuna kuamini, hakuna kutoka.
If there is no believing, there is no exit.
Kutoka sura ya 4 mstari wa 30 na 31.
Exodus 4:30 through 31.
Haruni akawaambia maneno yote Bwana alionena na Musa, akazifanya zile ishara mbele ya watu.
Ndio
Watu wakaamini.
watu wakaamini.
Na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli
Waliposikia Bwana amewaijilia
na ya kuwa ameyaona mateso yao,
kwamba ameona wanavyoteseka,
wakainama vichwa vyao wakasujudu.
wakaabudu. Wako bado nchi ya Misri.
They are still in Egypt.
Hiyo ni taarifa kutoka kwa Musa kupitia Haruni.
That is the news from Moses through Aaron.
Walipoingia nchi ya Misri,
When they entered in the land of Egypt,
walipeleka kwanza wito huo kwa Israeli.
they first took that appeal to Israelites.
Watu wakaamini.
People believed.
Watu wakamwabudu Mungu.
People worshipped God.
Kwa hivyo wako tayari kutoka.
Therefore, they are ready to exit.
Ndipo sura ya 5 Musa na Haruni wakaenda kwa Farao.
That's when chapter 5, Moses and Aaron went to Pharaoh.
Farao na Wamisri wakakataa.
Pharaoh and the Egyptians denied
Alichokifanya Mungu,
what God did.
akaleta mkono wake kwa Wamisri.
He brought his hand upon Egyptians.
Mapigo matatu ya kwanza
The three first plagues,
ni yanawafanya wasiwe na utulivu.
they make them uncomfortable, not settled.
Unajua Mungu aliyapanga yale mapigo kwa kiwango cha uzito wake.
You know, God planned the plagues according to their magnitude.
Kwa hiyo pigo la kwanza ilikuwa ni maji kuwa damu.
The first plague was water turning into blood.
Lakini Waisraeli wana maji salama.
But is there water for Israelites? It was clean water.
Pigo la pili akaleta vyura
The second plague, the frogs came in.
kitandani, vyura.
In the beds, frogs.
jikoni vyura, bafuni vyura, sebuleni vyura.
In the kitchen, frogs. In the bathroom, frogs. In the sitting room, frogs.
Vyura wakajaa nchi ya Misri.
Frogs were filled in the land of Egypt.
Na unajua vyura ilikuwa ni miungu kwa Wamisri.
To Egyptians, frogs were gods.
Hawawezi kuwaua vyura.
But they may not kill frogs.
Ukikaa unakalia vyura.
If you sit, you sit on the frogs.
Tembea unatembea juu ya vyura.
You walk, you walk on frogs.
Yaani vyura wakawa ndiye kapeti la Misri.
So the frogs were the Egypt carpet.
Biblia inasema bado moyo ulikuwa mgumu kwa Farao.
And the Bible says, Pharaoh's heart was still hard.
Pigo la tatu,
The third plague,
kachukua mavumbi Musa, rusha angani,
Moses took the dust. He put them in the air.
ikawa ni chawa.
It became the ants.
Siku hizi tuko wasafi sana.
Nowadays we are clean.
Chawa ni kama msamiati.
This is just like a word or vocabulary.
Maana wakati wa wababu zetu
In the time of our forefathers, they stayed with these creatures.
waliishi na chawa. Na wengine baadhi yetu tumeishi nao vyumbani.
And some of us have slept with them in the rooms.
Unachana nywele na wao wanachanika kwenye nywele.
You comb your hair and they are in the hair.
Unanyoosha pasi shati yako,
You iron your shirt.
unaweka paka na viboma juu.
You even put something on top of it.
Lakini unashangaa umejipanga paredi mstari,
You find there they are parading there.
chawa anatembea.
They walk. The lice walk.
Kwa hivyo chawa haikuwa kama hao.
The lice were not looking like these ones.
Yaani chawa walichukua thickness ya vumbi kama vumbi, yani ikawa ndio kiwango cha juu cha ardhi.
So the lice were filled the land. They came up in numbers.
Chawa wakajaa nchi ya Misri.
The lice filled the land of Egypt.
Na chawa ni mojawapo ya miungu ya Misri.
And the lice are a part of gods of Egyptians.
Kwa hiyo hawawezi kuua chawa.
Therefore, they may not kill them.
Kwa hiyo analeta uncomfortability kwao.
It brought uncomfortability to them.
Alipoingia pigo la nne,
When the third plague, the fourth plague came in,
akaleta pigo la mainzi.
he brought the plague of flies.
Inzi wakawa kama wingu lililojaza Misri.
Flies were like a cloud that filled Egypt.
Na inzi ilikuwa ni sehemu ya miungu ya Wamisri.
And flies were part of Egyptians' gods.
Ilipofikia hilo la nne,
When they came to this number 4,
hali ikawa mbaya.
the condition was horrible.
Ibilisi, msisahau tulivyoanza juzi,
The devil. Don't forget the way we started the day before yesterday.
Mungu alikuwa analeta mzao.
God was bringing the seed.
Ibilisi akaingiza ajenda kwa Farao.
The wicked ones brought an agenda to Pharaoh.
Akasema hebu tufanye makubaliano.
He said, let's come into agreement.
Naomba ufungue kitabu cha Kutoka sura ya 8.
Open the book of Exodus chapter 8.
Na pale uone Mungu anachoeleza katika mstari ule wa pale Biblia inachokieleza katika ule mstari wa 25 hadi 27.
And see what God explains in verse 25 through 27.
Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii.
Akawaambia, kama ni swala la kumwabudu Mungu wenu, fanyeni ndani ya nchi ya Misri. Endelea mpaka mstari wa 27.
Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo,
Musa akasema, hatuwezi kumwabudu Mungu hapa Misri.
kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana.
Tutachinja sisi sadaka.
Tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu.
Ndio.
Na hayo machukizo ya Wamisri, je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe?
Sadaka zetu zinahusu hayo machukizo wa Misri. Hawatakubali tufanye hivyo pasipo kutupiga kwa mawe.
La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani.
Sisi tutaenda safari ya siku 3
tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu,
ili tumwabudu yeye kwa kafara za wanyama Kama alivyotuagiza.
kama alivyotuagiza.
Yaani ng'ombe Mbuzi, kondoo ilikuwa ni miungu kwa Wamisri.
The cow, goat, the sheep. These were gods to Egyptians.
Musa anasema hivi, hivi kweli tutachinja hayo machukizo ya Wamisri?
Moses says, shall we slaughter these things that annoy Egyptians without being stoned?
Msitupige mawe. Hapana, sisi tutafanya alivyotuagiza.
No. We will do what God commanded us to do.
Mwendo wa siku 3.
The journey of 3 days.
Kwa hiyo nini mpango wa Ibilisi?
Therefore, the plan of the devil
Fanyeni ibada
is that make your worship
ndani ya nchi ya Misri.
within the borders of Egypt.
Ni kama anawaambia hivi,
It's like he tells them,
unajua msiwe washupavu.
don't be too extreme.
Haitajiki mwende.
It's not necessary that you go.
Si ni ibada?
What you want is worship.
Si muabuduni Mungu hapa ndani ya Misri?
Why don't you worship your God here within Egypt?
Let's be a broad-minded Christians.
Hebu na tuwe Wakristo wenye akili zilizo na mawanda mapana.
Why going out?
Kwa nini kutoka?
Why separation?
Kwa nini utengano?
Continue to be among us.
Endeleeni kuwa katikati yetu.
Hii ilikuwa ni hatari,
This was dangerous
kwa sababu ujumbe wa Mungu ni kujitenga.
because the message of God is to be set apart.
Na ndio maana unaposikia watu wanasema sio lazima tujitenge na dunia.
That's why when you hear people say it's not a must to be separated from the world.
Unaposema nitakwenda,
When you say, I will go,
maana yake unatengwa na dunia.
that means you are separated from the world.
Nenda uwatenge.
Go set them apart.
Farao anasema hakuna haja ya kutenganishwa na sisi.
Pharaoh says there is no need to be separated from us.
Tuishi pamoja hapa hapa.
Let us live together here.
Muabudu humu humu ndani.
Worship within the borders.
Lakini Mungu alisema hii ndio dalili ya kwamba nimekutuma.
But God said, this is the sign that I have sent you.
Tukutane Horeb.
Let us meet at Horeb.
Yehova hawezi kuabudiwa ndani ya Misri.
Jehovah may not be worshipped in Egypt.
Tukutane Horebu.
Let us meet at Horeb.
Hakikisha wanatenganishwa.
Make sure they are separated.
Kwanza mapigo yenyewe yalikuwa yanawakumbusha kwamba wao wametengwa.
First of all, the plagues themselves were reminding them that they are set apart.
Soma kitabu cha Kutoka 8 mstari wa 22.
Read Exodus 8:22.
Hebu soma pale.
Please read.
Mstari wa 22
Naam.
unasomeka. Bwana, sorry. Nami siku hiyo utajitenga nchi ya Goshen.
Ngoja kidogo, soma vizuri hapo.
22. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Goshen,
Nitaitenga nchi ya Gosheni walipokuwa wanakaa Waisraeli,
watu wangu wanayokaa,
katika nchi ya watu wangu wanayokaa,
ili hao mainzi wasiwe huko,
ili nzi wasifike kule.
ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu.
Farao atajua kama anaweza kutenga nzi wasifike kule, atajua yeye.
Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako.
Mungu anakwenda kuweka mpaka kati ya watu wa Farao na watu wa Mungu.
Ishara hiyo italetwa kesho.
Kesho ishara hiyo italetwa. Kwa hiyo, ili kuwafundisha Waisraeli,
Therefore, for God to teach Israelites, they are set apart from Egyptians.
wao wametengwa na Misri. Hata yale mapigo ya kwenda kwa Waisraeli,
Even the plagues did not reach the Israelites.
taweka utengo.
I will put separation.
Nenda kitabu cha Kutoka sura ya 9 na mstari wa 4.
Go to Exodus chapter 9, verse 8.
Soma pale.
Please read.
Kutoka sura ya 9 mstari wa 4.
Exodus 8, verse 4.
Kisha Bwana atawatenga wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri,
Bado kwenye mapigo yaliyokuwa yanaua wanyama, alitenga wa Wamisri,
In the plagues that killed animals, the Egyptians were separated from the Egyptians.
akatenga na wa Waisraeli.
He separated the Israelites.
Aha.
wala hakitakufa kitu chochote cha wana wa Israeli.
Alitenga kitu chochote cha Waisraeli.
He separated.
Nenda Kutoka sura ya 11 na mstari wa 7.
Exodus 11:7.
Mungu anawatenga Israeli,
God sets them apart.
anatenga wanyama wa Israeli, anatenga kila kitu cha Israeli.
He sets the animals of Israelites. He sets apart everything that belonged to the Israelites.
Wito wa kutengwa, sehemu ya kwanza.
An appeal to be set apart, part 1.
Soma.
Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao,
Please read.
Hakuna hata mbwa atakayeguswa na pigo.
Juu ya mtu wala juu ya mnyama,
Kwa mtu wala wanyama wa Israeli hawataguswa na pigo lolote.
ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na wa Israeli.
Hivyo ndivyo Bwana anaenda kutenga wa Misri na Waisraeli. Mungu anayetenga,
A God who separates.
na hawatengi tu wakiwa Misri.
He doesn't separate them while in Egypt only.
Alikuwa anawafundisha wao wametengwa na sehemu yote ya dunia.
He was teaching them. They are separated from all the world.
Kitabu cha Kutoka sura 33, soma pamoja nami mstari wa 16.
Exodus chapter 33. Read with me verse 16.
Mungu anayetutenga sisi.
A God who separates us.
Soma.
Please read.
33:16, kwa maana itajulikana je kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako,
Ndio itajulikanaje nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako hawa Israeli?
sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi,
Ni kwa sababu wewe unaenda pamoja nasi.
hata mimi na watu wako tutengwe na watu wa walio juu ya uso wa nchi.
Ili mimi na Israeli tumetengwa na watu walio juu ya uso wa dunia. Sio tu waliwatenga nchi ya Misri,
Not only separated from the Egyptians, Israelites are separated from all other human beings.
Israeli wametengwa na wanadamu wengine wote. Hawawezi kuwa ukuhani wa kifalme bila kutengwa.
They may not be royal priesthood without being separated.
Christianity is a religion of separation.
Ukristo ni dini ya kutengwa.
Christianity is a religion of separation.
Ukristo ni dini ya kutengwa.
Yaani mtu akiamua kuwa Mkristo amechagua kutengwa na wengine wote.
If a man decides to be a Christian, he has chosen to be separated from the rest of the people.
Na ndio maana aliandika Paulo kwa Wakorinto ya pili,
That's why Paul wrote to Corinthians,
ile Wakorinto ya pili sura ya 6,
2 Corinthians chapter 6.
akaandika kwenye mstari wa 14 hadi 14 hadi 18.
He wrote it, verse 14 through 18.
Kuna ushirika gani?
What fellowship is there?
Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza?
What fellowship is there between darkness and light?
Wapi kuna ushirika?
Is there any fellowship?
Hakuna usawa kati ya Beliali pamoja na Mungu.
There is no equity between Baal and God.
Kisha akasema tokeni, jitengeni.
And then he said, leave, go away, separate yourselves.
Ndio maana akasema usifungiwe nira na asiyeamini,
That's why he said, don't be yoked with unbeliever,
maana haiko sawa.
because it's not in equity.
Hebu soma hapo, hebu soma Wakorinto ya pili sura ile ya 6 mstari wa 14 hadi 18.
Please read 2 Corinthians chapter 6, verse 14 through 18.
Hebu soma, soma.
Please read.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini
Msifungiwe na wasioamini,
kwa jinsi isivyo sawa sawa.
haiko sawa.
Kwa maana
Sikiza vizuri, ngoja kidogo. Vijana wako wanaosema ni sawa
There are young men who say it's okay to be yoked by unbelievers, that they may get married to the unbelievers.
kwamba wanaweza kuoana na wasioamini. Mungu anasema sio sawa.
God says it is not okay.
Vijana wanasema ni sawa.
Young men are saying it is okay.
When people try to be wiser than God,
Wakati watu wanajaribu kuwa na hekima kuliko Mungu.
test your wisdom,
Ijaribu hekima yako
which the Bible calls the foolishness.
ambayo Biblia inaita ni upumbavu.
Umesoma ndio.
Yes, you have read.
Unasema wewe ni sawa,
You say that is okay.
nitamuongoa.
I will convert him or her.
Una uwezo wa kuongoa mtu?
Can you convert someone?
Hiyo ndio foolishness of man.
That is the foolishness of men.
Unamuita mwema.
You call him or her good.
Is it God or it's you?
Je, ni Mungu ama ni wewe?
Muulize Sulemani kama aliwaongoa
Ask if Solomon converted them
kwa jinsi isivyo sawa.
in a manner that's not acceptable.
Hakuna upatanifu pale.
There is no any equity among the two.
Kwa sababu Christianity ni dini ya watu waliotengwa.
Because Christianity is a religion of the people who have been set apart.
Na huyu huyu aliyesema kwa Musa watengwe,
And the one who told Moses that should be separated, when he was made man, he told us the same.
alipofanyika mwili akatuambia hivyo hivyo. Sicho ambacho Paulo anatoa kichwani mwake.
Paul doesn't say this from his own head.
Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 17.
In John 17, please open and read together.
Fungua tusome pamoja. Uangalie mstari wa 16 hadi 18.
Read in verse 16 through 18.
Wakristo ni watu waliotengwa.
Christians are a people who have been set apart.
Hebu soma pale.
Please read.
Wao si wa ulimwengu,
Wao sio wa ulimwengu.
kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Kwa nini sisi sio wa ulimwengu? Ni kwa sababu Yesu pia sio wa ulimwengu. Nisikize ndugu zangu, huyu Yesu aliyeumba mwanadamu ndiye anayewabariki watu wanazaana.
Listen. The Jesus who made man is the one who blesses people to give birth.
Anasema dunia ni ya kwangu na watu wote ni wa kwangu.
He says the world is mine and all people are mine.
Inapokuja swala la wokovu, anasema mimi si wa ulimwengu na ninyi si wa ulimwengu.
When it comes to the question of salvation, he says, I am not of the world, and you are not of the world.
Nani anatudanganya sisi kwa ulimwengu?
Who deceives us that we belong in the world?
Christianity is a religion of separation.
Dini ya Ukristo ni dini ya kutengwa.
Kwa nini sisi siku hizi huwezi ukakutana na watu wanaonekana wametengwa?
Why don't you meet people nowadays and saying that these are people who have been set apart?
Ule mstari unaotenganisha ni kama haupo.
It's like the separating line is no longer there.
Kwa nini?
Why?
Soma msomaji, malizia.
Finish the last part of the verse.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Takase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo na watuma hao ulimwenguni.
Nami nafanyaje? Na kwa sababu hiyo, mstari wa 19,
Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe,
ndio najiweka wakfu mwenyewe ili na hawa watakaswe katika kweli.
ili na hao watakaswe katika kweli.
Kwa hivyo Ukristo anasema sisi si wa ulimwengu sisi.
So Christianity, we say we don't belong in this world.
Ndio maana Paulo anaandikia Warumi ile sura ya 12 ule mstari wa 2, anasema msifuatishe namna ya ulimwengu huu,
That's why Paul writes Romans in chapter 12, verse 2. He says, don't follow the ways of this world, but be turned in your desires.
bali mugeuzwe katika nia yenu. Msifuatishe namna ya ulimwengu huu, mugeuzwe katika nia zenu, maana sisi si wa ulimwengu.
Don't follow the ways of the world. May you be changed in your thinking, because we are not a people of this world.
Ndio maana Ibrahimu alitengwa
That's why Abraham was set apart
toka wewe katika jamaa.
from the other of the people.
Training ya Mungu inafanya kazi kwa wanaotengwa.
The training of God is working among those who have been separated.
Kama hutakubali kutengwa,
If you won't accept to be set apart,
umekataa kuandikishwa kwenye shule ya Mungu.
you have denied to be enrolled in the school of God.
Hawezi kutrain watu wanaokaa ulimwenguni.
He may not train a people that are staying in the world.
Lazima awatenge kwanza.
He has to set them apart first.
Ndivyo Mungu wetu anavyoeleza.
That's what our God tells us.
Kwa hiyo ametutenga sisi.
Therefore, he sets us apart.
Anasema ninafanya hivyo kwa ajili ya hawa. Hawa sio wa ulimwengu hawa.
He says, these people are not the people of the world.
Kwa nini tuko ulimwenguni na sio wa ulimwengu?
Why are we in the world and we're not a people of the world?
Yeye akasema, Baba, uwalinde na yule mwovu,
So that he said, Father, take care, protect them from the wicked one.
maana kama nilivyotumwa mimi, nami nawatuma wao.
Because as I was sent, I also send them.
Kila ukiamka asubuhi umeruhusiwa kuwa hai kwa sababu ya utume.
Every time you wake up in the morning, you've been allowed to be alive because of mission.
Unaposema Yesu unilinde leo, sio kwa sababu ya kulinda watoto wako, sio kwa sababu ya kuwapatia mahitaji.
When you say, Jesus, take care of me today, it's not because of taking care of your children, not giving them their needs.
Hapana, uwalinde na yule mwovu.
No. You take them out of the devil.
Siombi kwamba uwatoe, ila naomba uwalinde, kwa kuwa kama ulivyonituma nimewatuma ulimwenguni.
I don't pray that you take them out, but I ask that you protect them. Because in the same manner you sent me, I also have sent them into the world.
Ndio maana tumebaki duniani leo sisi.
That's why we are still in the world today.
Hatujabaki ili tuishi kama wao.
We are not here to live like them.
Tumebaki ili kwa sababu tumetumwa na yeye.
We remain because we are sent by God.
Unaposema nitakwenda,
When you say, I will go,
unasemaje unaenda na unaishi ulimwenguni?
why would you say you go and you are living in the world?
Anasema watengwe.
Yes, they should be set apart.
Ile mnayosikia kanisani inafanyika kila leo.
What you hear, this common thing in church.
Wamechaguliwa viongozi.
Leaders have been elected.
Lugha ambayo wengi tunaifahamu kuliko hii.
Most of the language we know more than this.
Tunatumia neno wawekwe wakfu.
We use the word they should be consecrated.
Na ndio inayotumika na Yesu kwa ajili yao, najiweka wakfu mwenyewe
That's what the language of Jesus, because of them I consecrate myself so that they get sanctified.
ili watakaswe. Maana yake ni katika kuwaweka watu, kuwatenga
The meaning is when you set people apart
kwa makusudi ya kidini.
for special religious purposes.
Kwa hiyo wanapowekwa viongozi wanatengwa ili wafanye mapenzi yake
So when leaders are elected, they are set apart for them to do his will among those who are separated, as he did to the Levites among the Israelites, he set them apart among the set apart of the world to minister in their midst.
ndani ya waliotengwa, kama alivyofanya kwa Walawi miongoni mwa Israeli, akawatenga miongoni mwa waliotengwa na dunia wafanye huduma katikati. Hiyo ndiyo maana ya imani.
That is the meaning of faith.
Faith calls us to step out.
Imani inatutaka tukae kando, kukaa pembeni.
To step out. You must camp out.
Lazima uweke kambi yako pembeni nje.
You must come out.
Lazima uweke kambi yako nje.
And that is faith.
Hiyo ndio imani.
Huwezi ukasema imani, nina imani lakini nakaa duniani.
You cannot say faith. I have faith but I live in the world.
Hapana.
No.
Waisraeli waliamini lazima watoke.
Israelites believed they have to exit.
Hiki ndicho Mungu anachokieleza.
This is what God is talking about.
Niwaombe wazee wa kanisa.
Let me ask church elders.
Leo tutasaidiana nao katika neno hili mchana huu.
They'll join me in this word this afternoon.
Wazee wa kanisa katika kanisa la Magomeni, niwaombe tu wote njoeni mlioko hapa.
Church elders at Magomeni Church, come in front, all of you.
Pastor Masunya yupo?
Is Pastor Masunya there?
Naomba uje Pastor.
Please come also.
Kuna kitu ambacho unahitaji kuelewa.
There is something I want you to understand.
Njoeni tu kabisa hapa, hapa tulipo hapa.
Come in front here.
Huenda hii itatusaidia kuelewa zaidi.
Maybe this will help us understand more.
Mungu amekuwa akiwafanya hivyo watu wake katikati ya safari.
God has been treating his people this way in the middle of the journey.
Tunaenda kufungua kitabu cha Hesabu sura ya 11.
We shall be reading the book of Numbers chapter 11.
Anzia ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 17.
Start from verse 10 through 17.
Nasoma kwa haraka kabisa.
And you read quickly.
Naomba uone ile kile ambacho kinazungumzwa.
See what is being said.
Hebu soma msomaji.
Please read
Hesabu 10
Hesabu 11 mstari wa 10 hadi 17.
11.
Numbers 11, 10 to 17.
Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote,
Hii itatueleza nini maana ya kutengwa. Naomba msikize vizuri.
This will teach us the meaning of being set apart.
Aha.
kila mtu mlangoni pa hema yake,
Musa anawasikia kila mtu analia kwenye mlango.
na hasira za Bwana zikawaka sana.
Mungu akakasirika mno.
Musa naye akakasirika.
Musa naye akakasirika.
Musa akamwambia Bwana,
Akaenda akamwomba Mungu.
mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako?
Mungu amemtenda uovu nani?
Musa,
Unajua kuna sala ambayo mpaka leo mimi nikiisoma nastuka.
There is a prayer when I read, I get shocked.
Musa anamwambia Mungu, umenitendea uovu.
Moses tells God, you have sinned against me.
Anamaanisha nini?
What does that mean?
Soma usikie.
kwa nini sikupata neema machoni pako,
Read.
Hii inaonekana sina neema machoni pako.
hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu?
Yaani Israeli wote umeweka mzigo huo juu yangu mimi.
Je,
Ni mzigo gani Musa analalamika?
ni mimi
Ni mzigo gani Musa anamwambia Bwana? Ngoja kidogo msomaji. Ninauliza mkutano. Ni mzigo gani Musa anamwambia Bwana? Mzigo wa uongozi.
The burden of leadership.
Anasema Mungu, wewe sio mwema.
He says, God, you are not good.
Umenifanyia uovu huu mkubwa.
You've sinned against me.
Unawezaje kunipatia jukumu hili mimi mwenyewe?
How can you give me this assignment to me alone?
Hii maana yake hujanipatia neema katika hili.
That means you've not given me grace in this.
Mungu anasikiliza.
God listens.
Mungu akasemaje? Endelea msomaji.
And what did God say?
Musa anasemaje?
Continue reading in your Bible.
ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote?
Kwani watu hao wa Israeli mimi ndo niliwatungisha mimba mimi?
Je, ni mimi niliyewazaa
Mimi ndo nilizaa Israeli hawa?
hata ikawa wewe kuniambia haya,
Mpaka unaniambia eti mimi nifanyeje?
wachukue kifuani mwako
Waweke kwenye kifua chako
Mfano wa baba mwenye kulea
Mfano wa baba mwenye kulea anavyolea mtoto anayenyonya.
achukuavyo mtoto anyonyaye,
Naomba usikize vizuri.
Listen.
Unajua pale Kutoka sura ya 3 alisema na kutuma uende.
In Exodus chapter 3, it says, I send you that you go.
Pale hakuandika maneno mengine Mungu alimwambia.
There are words that Moses didn't write.
Hapa ndipo anatoboa siri.
Here is where he reveals the secret.
Alisema unapoongoza Waisraeli wachukue kwenye moyo kifuani mwako, kama baba anavyolea mtoto anyonyaye.
He says, when you lead Israelites, take them in your heart, in your chest, as a father takes care of the child.
Ni wakina baba wa miaka hii ambao hawajui kulea watoto.
But the fathers of these days do not know how to take care of the children.
Baadhi ya familia hata wake zao wameogopa kuwaachia watoto wakina baba.
Some families cannot even leave children to their fathers.
Baba ambaye alipaswa kulea mtoto
A father is supposed to take care of the child.
ndiye analawiti mtoto wake.
He is the one who, he commits evil things to the child.
Hata haiwezi kueleweka.
It cannot even be understood.
Lakini katika Biblia baba ni mlezi mkubwa sana.
But in the Bible, a father is the great caretaker.
Anazungumzia mtu anayejali, mtu anayelinda mtoto, mtu anayetakia ustawi wa mtoto.
It says a man who cares, a man who protects a child, a man who wishes good for the child, putting them in your chest.
Weka kifuani pako Musa, wachukue Israeli kwenye moyo.
Take Israelites in your heart.
Na ndio maana alimwambia Haruni, utaweka kifua cha kifuani cha hukumu, weka naivera kwenye kifua chako kilicho na majina 12 ya kabila la Israeli.
That's why he told Aaron, you'll put the chest of judgment. Put the garment in your chest. The 12 names of they will be written there.
Yaani kuhani alikuwa anabeba Waisraeli wote kwenye moyo.
That's the priest. The priest was carrying all Israelites in his heart.
Ni viongozi tu wa sasa, badala ya kuongoza na kuwatakia mema kanisa, ndio wanaozini na waumini, ndio wanaoweza kuaibia.
Only nowadays leaders, instead of leading and wishing people good, they people commit adultery with the believers. They can steal from them.
What a shame!
Aibu iliyoje.
Ni mwalimu wa kwaya huyu,
This is a choir master sleeping with the singers.
analala na waimbaji huyu. Aibu!
What a shame.
Weka kwenye kifua chako, mtakie mwimbaji awe mtakatifu, halafu wanafanya mipango ya zinaa.
Put them in your chest. Wish a singer to be holy. And then you're planning the plans of adultery.
Kama sio kuchanganyikiwa ni nini?
If not being confused, what does it mean?
Naivera yuko wapi?
Where is that garment?
Viongozi gani leo
What kind of leaders are these today who are corrupt?
ambao ni mafisadi, wasioeleza ukweli leo,
They don't tell people the truth.
wanawatia watu moyo kwenye uovu?
They encourage people to continue in evil.
Musa, beba Israeli kwenye moyo.
Moses, take Israelites in your heart.
Ndivyo alivyomwambia.
That's what he told him.
Kwa hiyo Musa anasema, Baba, umenipatia jukumu kubwa mno hili.
Moses says, Father, you've given me a great assignment.
Soma usikie anachoeleza.
Continue reading, you see what he says.
uende nao mpaka nchi uliowapia baba zao.
Wachukue hivyo mpaka kwenye nchi niliyowapia baba zao. Mpaka kwenye nchi. Halafu
Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote?
hawa watu wanalilia nyama, mimi nitapata wapi Bwana?
Kwani wanililia, tupe nyama tupate kula.
Wananililia wakisemaje? Tupatie nyama tule. Musa anamwambia Mungu, mimi huku porini huku utapata wapi nyama? Watu zaidi ya milioni 2. Na analiwasikia wanalia kwenye kila mtu kwenye mlango wake, watu wazima, vijana wanalilia nyama.
So everybody's crying. They are crying for beef or meat.
Nipate wapi nyama mimi Mungu?
Where shall I find meat to feed them?
Akasemaje msomaji?
Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu,
Continue reading.
Siwezi jukumu la kuongoza mimi peke yangu.
kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda, wa kunishinda.
Ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Unaposikia watu wanafanya kampeni ya uongozi,
When you hear people campaigning for leadership
kanisa la Magomeni wanafanya kampeni wawe viongozi, hauhitaji kujifunza wana nani ndani yao.
at Magomeni Church, they are campaigning for them to be leaders. You don't need to learn who is inside of them.
Laiti wangelijua kazi hii, wangelijua mzigo wenyewe, wasingeliufanyia kampeni.
Had they known this job, if they knew the burden they are going to carry, they could never campaign.
Iwe ni kwenye ofisi za jimbo, katika nafasi na session mbalimbali.
Be it in the conference offices, in positions and sessions.
Ikiwa mchungaji atakuhamasisha kwa kampeni, ujue shetani yu ndani yake.
If a pastor will campaign to you, no, the devil is in him.
The devil has a way in the heart.
Mwovu ana namna ya kuingia katika moyo.
Kwa sababu sio jambo la kushangilia, ni mzigo mzito mno.
It's not something to celebrate about. It is a heavy burden.
Unawatembelea, unawaombea, halafu wanakusengenya, wanakuambia mambo ya ujinga usituletee, and yet unao kwenye kifua.
You visit them, you pray for them, and then they backbite you. They tell you, don't bring us your foolishness. Na bado you keep them in your heart.
Hilo ndio unaopigia kampeni.
Is that what you are campaigning for?
Unaelewa unachokitafuta?
Do you know what you are looking for?
Siku moja hayati Magufuli alisema,
The late Magufuli once said, he said, I don't sleep.
sema jamani, silali. Hata wana waangalia wakifanya kampeni na waangalia
I sometimes look at them when they campaign. I look at them.
wanaenda kutuchuna, wanaenda kufanyaje?
What are they going to do to us?
Musa anakiri, siwezi kuongoza watu hawa.
Moses confesses, I'm not able to lead all these people.
Huu mzigo ni mzito mno.
This burden is too heavy.
Na anazungumza na Mungu.
And he speaks with God.
Mungu akamwambiaje?
And what did God tell him?
Sasa naomba usikilize hii sehemu ambayo ni kwa nini wazee wamekuja.
Now listen to this part, why the elders are here.
Hebu soma, soma.
Mstari wa 15 naendelea rafiki.
15, 16 na 17.
That's verse 15 onwards. 15, 16, and 17.
15 Musa akamwambiaje?
Na kama ukinitenda hivi,
Usiponipatia namna ya wasaidizi, ukaniacha nibaki hivi,
na kuomba uniulie mbali,
niue, niue. Wewe unaangaliaga habari za Elia aliposema ni atosha uniue. Elia, Musa alisema ukiniacha nibaki mwenyewe kwa mzigo huu wa kuongoza, naomba uniue.
Moses says, if you don't assist in anyhow, kill me. This burden is too heavy. I better die.
Halafu akasemaje msomaji?
What did he say?
kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako,
Hiyo kwangu itakuwa fadhili,
nami nisiyaone haya mashaka yangu.
ili nisije nikakungua mbele ya safari.
Kisha Bwana akamwambia Musa,
Bwana akasikia, akamwambia Musa,
nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli,
njoo Pasabasunya. Hapa ndipo unaona kwa mara ya kwanza ofisi ya wazee ilipotajwa.
This is where the office of the elders is mentioned.
Naomba usikize vizuri. Akamwambia Musa, nenda unikusanyie wazee wangapi?
He told Moses, go gather for me how many elders?
70
Aha, wakoje hao?
ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa,
Amba wewe Musa unajua hawa wana sifa.
The elders with qualities.
Nenda ukusanye wazee 70.
Gather them, 17 number.
Moja, mbili.
1, 2.
Msomaji?
na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania,
Ndio. Ukishawachagua walete hapa kwenye hema ya kukutania.
When you choose them, bring them to the sanctuary.
Walete kwenye hema ya kukutania.
Bring them at the meeting point.
La tatu,
The third,
wasimame huko pamoja nawe,
watasimama pamoja na wewe hapa kwenye hema ya kukutania.
they will stand together with you right here at the meeting place, at the temple.
Halafu
nami nitashuka niseme nawe huko.
Mungu atashuka
God will descend to speak with who?
aseme na nani? Aseme na nani?
To speak with who?
Aseme na nani?
Niseme na Musa.
Anasema na wazee.
Does he speak with elders?
Angalia vizuri hiyo haya.
Read carefully.
Mungu anashuka aseme na nani? Aseme na Musa.
God comes to speak to Moses.
Mungu hakuja ili aseme na wazee.
He doesn't come to speak to elders.
Alikuja aseme na Musa ili wazee wasikie.
He came to speak to Moses so that elders may hear.
Moja, mbili.
That's 1, 2.
17.
Aha.
That is verse 17.
Nami nitashuka niseme nawe huko,
Nitashuka niseme nawe huko.
nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako
Nitachukua sehemu ya roho iliyo juu yako Musa, nitaweka juu ya wazee,
na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe,
ndipo waweze chukua mzigo pamoja na wewe,
ili usiuchukue wewe peke yako.
usiuchukue peke yako. Na hebu njooni hapa wazee. Walipoitwa wataendelea kusoma huko inayofuata.
So when they were called, they'll keep reading.
Walisimama kuzunguka hema ya kukutania.
They stood surrounding the sanctuary.
Hebu simameni hivi wazee, simameni hapa. Simameni hapa uone. Simameni kuzunguka hivi. Mungu akafanya hivi.
You know, God will do this.
Akasema nenda uwachague.
He said, go choose.
Hivi mnafikiri Musa alienda fanya wale unaowajua wewe?
You know, those that you know.
Hawa wazee wamechaguliwa na nani?
Who did these elders choose?
Na wazee wamechaguliwa na nani?
Who chose them?
Na wauliza wamechaguliwa na nani?
Who nominated them?
Mnataka kuniambia mjui mwongozo wa kanisa?
Don't you tell me you don't know the church manual?
Alichofanya Musa, unaitwa nani mzee wa kanisa?
What Moses did, Joshua.
Na wale ambao wanaitwa kamati ya kupendekeza majina ya
The nominating Committee.
Wanapokuja baada ya mchakato wote na ukubali, wanakuja wanatusomea, si ndio?
When they come after the whole process, they read the names in our hearing.
Wanatusomea kwa kuwa wao ni mapendekezo.
They read because those are just suggestions.
Wanaochagua ni mkutano mkuu wa kanisa.
It's the business council that chooses the leaders.
Kwa hiyo wanaposoma hapa jina,
When they read here,
Joshua Mtae.
wakisema Joshua, ni muda wa kupitisha, waumini wanafanyaje?
so the members vote.
Kwa hiyo nani wanachagua?
Who nominates?
Kanisa linachagua, lakini walitumia nini kuwachagua?
The church nominates, but what did they employ to nominate them?
Walitumia neno la nani?
They used the word of who?
Walisoma maandiko.
They read the Bible.
Sifa ya wazee ni ipi?
These are the characters of the elder.
Kwa hiyo sio hasa kanisa.
It's not really the church.
Ikiwa walifuata miongozo, Mungu ndiye aliyechagua.
If they followed the manual, it is a God who chose them.
Ikiwa unatafuta mchumba
If you are looking for somebody to marry and you are using the Bible, that means it's not you.
na unatumia Biblia, ina maana sio wewe, maana yake ni Mungu ndiye anakuchagulia, kwa sababu amesema hivi, usifungiwe na asiyeamini.
That means it's God who is choosing for you. Because he said, don't be yoked with unbeliever.
Mke mwema nani awezaye kumuona?
A good wife who can be able to see.
Anafanana kama merikebu, anaeleza yuko hivi na vile, anakueleza.
He looks like a sheep. He says it's like this and that. He tells you.
Kwa hiyo ukitumia hiyo njia, maana yake Mungu ndiye anakubagulia.
Therefore, if you use that route, that means it's God who chooses for you.
Anabagua huyu, anatoa huyu, anatoa huyu, kwa kutumia neno.
He takes this away. He brings this in. He takes that away. By using the word.
Kwa hiyo kama utatumia neno, una uhakika wa kusema mke mtu upewa na Bwana.
Therefore, if you use the word, you are sure to say a wife. A man is given a wife by the Lord.
Lakini kama ulitumia awe Msukuma,
But if you used, it should be a Sukuma.
awe ana digrii ya 3,
It should have 3 degrees.
awe uchumi wake ni mzuri,
It should be well economically.
uwe na hakika huyo mke umepewa na Wasukuma.
Be sure you've been given that wife by Sukuma people, because there is no passage in the Bible that says you should get married to a Sukuma.
Maana hatuna aya kwenye Biblia inayosema uoe Msukuma. Si tuna aya kwenye Biblia, watoto wa Mungu pale wamesimama kwenye bahari ya kioo,
There is a Bible in the Bible. They come from here and there. They are standing in the glass sea.
ila mtaala uliotumia ulipewa na Wasukuma.
But the curriculum you used, you were given by the Sukuma people.
Saa nyingine wanaangalia, utasema, wanasema
Some other times you look at people and say, you know, my wife, pastor, when the women, did you choose an evangelist?
nasema mke wangu mchungaji. Wakisema wanawake wabaki, habaki. Ulichagua mwinjilisti? Tusitaniane, unajua.
Let's not joke to one another here.
Wewe uliangalia msupu ya miguu, uliangalia makalio,
You looked at the legs. You looked at the, behind.
si bado anayo?
He still have it. He has it.
Pressure yako ni nini?
What's the problem?
Baki na makalio yake.
Stay with, the back.
Leo umeangalia miguu, halafu unatubabaisha hapa, hataki kubaki na wanawake.
You look at the feet. And you trouble us here. She doesn't want to stay behind.
Kwani ulitafuta mcha Mungu wewe?
Did you look for a God-fearing woman?
Tusibabaishane.
Let's not trouble one another.
Kaa na uchaguzi wako.
Stay with your choice.
Ulichagua mwenye funguo 3 na bado ana funguo 3.
You chose with 3 keys, and he still has the 3 keys.
Usisema analewa, usisema anafanya zinaa.
Don't say he drinks. Don't say he commits adultery.
Wewe uliangalia funguo, baki na mwenye funguo.
You look the 3 keys. Stay with the one with keys.
Alafu tunaharibiana masaa hapa, mniombee mume wangu.
We waste each another's time. Pray for my husband.
Wakati unakubali, nimekubali, tunakutoa wewe, ulikuwa unaangalia nini?
What were you looking at when you were making a vow?
Tunaharibiana hapa hali ya hewa tu.
We simply waste each another's time.
Vijana, chungeni ile sifa inayokuongoza.
Young men, be careful. The trait that leads you, if it doesn't come from the word, you realize you were a fool more than all others.
Kama haitokani na neno, utagundua ulikuwa mjinga kuliko watu wote. Kwa hiyo hawa wazee na viongozi wote wa kanisa
Therefore, these leaders and all other church leadership, when they follow the manual,
wanapofuata mwongozo ambao mwongozo umeweka summary ya kile Biblia inachosema,
the manual summarizes what the Bible says.
huwa anayechagua sio kanisa sisi, ni Mungu.
It's not the church that chooses. It is God.
Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia Musa, nenda uchague wale unaowajua
And when God told Moses, God nominate those that you know,
kwamba wananijua mimi.
that they know me.
Kwa hiyo Musa akifika hapa anasema, Yoshua, Mungu anakuita.
So when Moses comes here, he says, Joshua, God calls you.
Unaitwa nani rafiki? Yoni.
He says, John, God calls you, John.
Mungu anakuita Joni. Unaitwa nani?
Kia.
Hebu Mungu anakuita.
Here, God calls you.
Unaitwa nani?
Musa, Mungu ana wote.
Musa, God, all of them.
Sio hakuambia wewe njoo ninakuita.
He didn't say, come with me, I call you.
Mungu anakuita.
God is calling you.
Walipofika kwenye hema kutania, Mungu akashuka akanena na Musa.
When they got to the temple, God came down. He spoke to Moses.
Aliposema na Musa, kazi ya wazee ni kusikia.
When he spoke to Moses, the job of the elders was to hear.
Kisha akachukua sehemu ya roho.
Then he took part of the spirit.
Nikawa najiuliza, Mungu anafilisikaga roho?
I was asking myself, does God run short of spirit?
Kwa nini akachukua aliyoiweka juu ya Musa?
Why did he take what he put on Moses?
Kwa nini?
Why?
Ukiiona kwenye ile Hesabu 27
If you read in Numbers 27, verse 18 through 23,
mstari wa 18 hadi 23, wakati Yoshua anawekwa awe kiongozi, Musa alimwambia hivi, Mungu alimwambia hivi, mchukue Yoshua mweke mbele ya Eleazari kuhani mkuu.
when Joshua was placed into leadership, Moses told him, God told him, take Joshua, put him before Eleazar the Great,
Maana wakati huo alishakufa Haruni, na hapa ilikuwa ni mchakato wa Musa kwenda juu ya mlima akafe.
because Aaron had already died. This was the moment of Moses to go up in the mountain to die.
Utakapokuwa umeita mbele ya Israeli wote, weka mikono juu yake,
When you call out the Israelites, put your hand on him.
weka sehemu ya heshima yako juu yake, ili Waisraeli wapate kutii.
Put part of your honor on him, so that Israelites may be able to obey him.
Naomba usikize vizuri.
Listen carefully.
Nitachukua sehemu ya roho.
I will take part of your spirit.
Kule kwa Yoshua nasema sehemu ya heshima.
And Joshua, he said, part of your honor.
Naomba msikize wazee, kile ambacho kinafanyikaga hapa kinaitwa kuwekwa wakfu,
Listen, elders. What is done here, that ordination?
ni kwamba Mungu anawatenga,
That is that people sets you apart.
na wakati huo huo anazungumza na mchungaji ili viongozi wote wasikie ya kwamba ile roho iliyo juu ya Masunya anataka iende juu ya wazee, na sio yote, ni sehemu ya roho yake.
And at the time he speaks to the pastor, so that all leaders may hear that the spirit that is on Masunya, he wants to go on all the elders, and not all of it is part of his spirit.
Hakuna kitu kinaumiza leo kwamba mzee wa kanisa anasengenya mchungaji, anatukana mchungaji, na ana roho iliyotoka kwa mchungaji.
There is nothing that pains today that an elder backbites the pastor, insults the pastor. He has the spirit that came from the pastor.
Shame upon us.
Aibu na hii juu yetu.
Wazee mlioko hapa, roho mlio nayo ni sehemu ya roho iliyotoka kwa mchungaji.
Elders in attendance, the spirit you have is part of the spirit in the pastor.
Na ukiona wazee wanawasema wachungaji, wao ndio washauri.
If you find elders backbiting the pastors, they are the counselors.
Kama ana shida, wao wana access hiyo,
If he has a problem, they can access him.
lakini hawawezi kuwasema kwa waumini kwa sababu wana roho moja, wanabeba mzigo mmoja.
But they may not backbite them because they have one spirit. They are carrying one Lord.
Na watenga Israeli, na katikati yao na watenga.
I set Israelites, and among them I set them apart.
Siwezi kumsema Babanganya, lakini kama ninaona ana jambo nitaenda niseme naye, kwa sababu roho niliyo nayo imetoka pia kwa Babanganya.
I may not backbite Bambanganya. If I see there is something, I will go talk to him, because the spirit I have comes also from Bambanganya.
Nisikizeni watu wa Mungu, hakuna yeyote atakayekubaliwa.
Listen, God's people, there is none that will be accepted.
Na ndio maana alimwambia kaka yake na dada yake,
That's why he told his brother and his sister.
kamwambia Haruni, kamwambia Miriam, ninyi mnamsengenyaje Musa ambaye mimi nasema naye uso kwa uso?
He told Aaron. He told Miriam, how come you backbite Moses? That I speak to him directly.
Hamna adabu nyie.
You have no respect.
Na kwa kuwa mchonganisha alikuwa ni Miriam,
And because the bad one was Miriam, how does he marry a black woman?
oh, anaoaje Mkushi? Miriam huyo mpaka akamkokota kaka yake,
This is Miriam. He drove away the brother.
wakawa kumsema yeye.
They were starting backbiting Moses.
Mungu akasema, sikiliza Miriam, peleka mtu huyo nje ya kambi.
God said, listen, Miriam, take that man out of the camp.
Akapigwa ukoma.
He was wiped by leprosy.
Musa akamlilia Mungu, umrehemu.
Moses cried to God, have mercy upon her.
Mungu akisema kama akitemewa mate na baba yake afungwe nje ya marago siku 7.
God said, if he's spitted by the father, he should be kept out of the gate 7 days.
Hivi sisi ujasiri tunautoa wapi?
Where do we find the courage?
Ni mshiriki anayemsengenya mzee wa kanisa.
A member who backbites the pastor, I mean the elder, why don't you go talk to him?
Kwa nini usiende useme naye? Unapata wapi ujasiri huo?
Where do you find that courage?
Na kwa nini mnapona? Unajua ni kwa nini mnapona?
Why are you safe?
Ni kwa sababu tukishambuliwa na sisi tunavaa uhusika wa kibinadamu.
It's because when you attack us, we also wear a human kind of reaction.
Kwa hiyo mchungaji na mzee wa kanisa wote wanakuwa level moja na wanaotushambulia.
Therefore, the pastor and the elders, they all became in one level with those that attack us.
Kwa hiyo tunapoteza sifa ya Mungu kutupigania.
Therefore, we lose the time for God to fight for us.
Lakini tukijiondoa,
But if we set us apart, like Moses Was falling, so that the plague of God should not continue.
kama Musa alivyokuwa anaanguka, ili pigo la Mungu lisiendelee. Kama kipindi cha kina Dathani na Kora, wangejitakasa, wangemruhusu Bwana afanye.
The time of Korah, they sanctified themselves. They allowed the Lord to do the foolishness that continues today in the church of God, the insults, the backbiting among leaders.
Huu ujinga unaoendelea leo kwa kanisa la Bwana, matusi na masengenyo kwa viongozi, pengine ni kwa sababu na mimi ninahusika, lakini kama mikono yangu ni safi, Mungu hadhihakiwi.
That's why I have a part. But if my hands are clean, God can never be mocked.
Hii ni ofisi moja, wazee na mchungaji
This is one office. Elders and the pastor
na viongozi wote wameitwa wabebe mzigo
and all other leaders. They have been called to carry the burden.
na wana roho moja,
And they have one spirit so that people may obey.
ili watu waweze kutii, kwa sababu the ultimate authority,
Kwa sababu mamlaka ya juu kabisa, mamlaka ya juu kabisa, it's God.
the supreme authority ni Mungu. Kama utamtii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, unashindwaje kutii kiongozi aliyewekwa na Bwana?
If you obey the regional commissioner, Dar es Salaam, how come you don't obey the leader?
Hii ni adabu gani hii?
What kind of respect is this?
Heshima ya wapi hii?
Where is the respect here?
Huu ni wito wa kutengwa.
This is the appeal to be set apart.
Pasa utaomba kwa ajili yetu.
Pastor, you'll pray for us.
Mungu atusaidie kuwa
May God help us to be beneath him.
chini yake. Atujalie kujitenga na ulimwengu.
May he help us to set us apart from the world.
Watu wa Mungu wametengwa na ulimwengu.
God's people have been set apart for God.
Sisi sio wa ulimwengu,
We don't belong in this world because Jesus is also not of this world.
kwa kuwa Yesu sio pia wa ulimwengu. Kwa hiyo hatuwezi kutisha watu kusema mnajibagua, mnajibagua.
We may not be threatened by saying, you separate yourselves.
Hatujibagui, ila aliyetukomboa ndiye ametubagua.
We don't separate ourselves. But the one who saved us is the one who separated us.
Aliyetukomboa ametubagua.
The Redeemer separated us.
Ametubagua.
He has separated us.
Na ni shauku yako ukabaguliwe tena leo,
If it's your desire to be separated once again today, stand for the prayer.
simama kwa ajili ya sala.
Na tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu na Mungu wetu unaishi juu mbinguni,
Our Father and our God who dwells in heaven,
tukuza sana jina lako katika mikutano hii,
I glorify your name in these gatherings
kwa namna ambavyo unainuliwa katika kutaniko takatifu hili.
for the way you've been lifted up in this holy congregation.
Tunakuja katika ahadi yako
We come to your promise
kwamba utakapoinuliwa juu
that when you are lifted high,
utatuvuta sote katika mikono yako.
you will draw us close to you.
Hebu tuvute Kristo katika mikono yako.
Christ, draw us to your hands.
Asante kwa neno lako mchana wa leo.
Thank you for your word this afternoon.
Umemtumia mtumishi wako kuzungumza nasi.
Use your manservant to speak to us.
Ni wewe uliyezungumza pamoja na mkutano huu.
It's you who spoke to the congregation.
Watoto hawa ni wako kwa kuumbwa na kwa kukombolewa.
These children are yours for creation and by redemption.
Lakini Yesu, tunakuja tukiungama.
But Jesus, we come to you.
Ikiwa kuna mahali hatukutembea kama tuliotengwa katika kazi yako, tunaomba uweze kutuhurumia.
If there is anywhere we did not walk as a people who have been set apart for your work, Lord, have mercy upon us.
Tufanye kuwa baraka kwa kanisa lako.
Make us a blessing in the world.
Tufanye kuwa baraka kwa kazi yako.
Make us a blessing to your work.
Tufanye kuwa baraka kwa jamii inayotuzunguka.
Make us a blessing to the surrounding community.
Angalia hali ya kanisa lako katika nyakati hizi.
Look at the condition of your church in this time.
Yesu, jiinulie viongozi ambao watalisimamia kanisa lako, wakiliongoza kutengwa na ulimwengu, ili liweze kufaa kwa ajili ya uzima wa milele.
Jesus, find yourself leaders that will take charge of your church, leading it to be set apart from the world so that they may be fit for eternity.
Asante kwa sababu unaweka majukumu katika mioyo ya watoto wako.
Thank you because you've placed the roles in the hearts of your children.
Liunganishe kanisa lako sasa, ili liwe tayari kuihama dunia hii.
Change your church now so that it may be ready to move from this world.
Asante kwa sababu utakuwa nasi tunapokwenda kwa mapumziko.
Thank you because you'll be with us as we are going for a short break.
Tunaamini ya kwamba wingu lako litaendelea kutufunika.
We believe your pillar will continue leading us.
Uwepo wako utakuwa pamoja nasi.
Your presence will be with us.
Hebu Mungu tubariki kiasi ya kwamba hatutabaki kuabudu peke yetu, lakini mbingu iko pamoja nasi.
Father, bless us to the extent that we won't just be worshipers, but heaven will be with us.
Na kupitia Roho wako Mtakatifu, sauti yako inaposikika katika maisha yetu, tusiishie kuelewa tu, bali tukaishi sawasawa na neno lako.
And through your Holy Spirit, when your voice is heard in our hearing, we should not just end in understanding, but we may live according to your word.
Asante Yesu, bariki mkutano huu, turudishe wakati mwingine tena, tutalitukuza jina lako kwa jina la Yesu, amina.
Thank you, Jesus. Bless this congregation. Return us here once again. We glorify your name. In Jesus' name, amen.